Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa. Hata wenzangu wakinichongoa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hello? Nakuja tu sahi.
Maisha na mai.
Sande ugase.
Ekhoyo weneko.
Aya bulai.
Aya, bulayi.
Odi.
Ako huko nyuma.
Ha?
Ako huko nyuma.
Mirabel.
Oh. Habari yako Mama Josh?
Niko mzima.
Unahisi aje leo?
Leo niko afadhali kuliko jana. Pole kwa kuamsha.
Haina shida Mama Josh. Unajua hata ndio vizuri umezidaa mapema, sawa?
Asante.
Na leo umelala aje? Uko na difficulty yote kupumua ama joto jingi?
Hapana, ni joto tu. Si unajua kaka nyumba kangu ni kadogo.
Alafu uko na kizunguzungu yoyote ama ukipumua unasikia uchungu kwa kifua?
Hapana, ni uchovu tu.
Oh, sawa, that is good. So, tutakupima tu pressure, sawa?
Mira, ni nini mbaya?
Kuna shida, natafuta tu mashine ya pressure.
Labda hukubeba.
Hapana, niliweka hapa ndani ya bag nikitoka.
Mira, tunaweza ongea?
Hapana. Nachelewa kwenda job nikafungue reception. Nitafanya hivi, nitaenda hospitalini alafu nirudi nije nikupime pressure, nirekodie daktari akirudi, sawa?
Ni sawa Mira, lakini usijali. Nitajileta mwenyewe. Mama Kinti atanileta.
Sawa.
Kwa heri.
Gina, natoka kidogo kuona wazee wenzangu hapa barabarani. Ukitaka anything niite immediately.
Ni sawa. Ni sawa. Alafu dad, nimejaribu kucall mom, kwani ako wapi?
Ana shughuli zake huko kwao, anajaribu kutatua.
Dad, kwa serious. Na sivyo ndo niliambia last time, kama hutaki nijue mali yako si useme tu.
Gina, usinisumbue, niko na shida nyingi najaribu kutatua.
Sasa mbona una jam hivi? Na akienda huko kwao kwani shida iko wapi? Si ni kwao.
Wakati mtoto wake ni mgonjwa hospitalini, eh? Wakati bwana yake hana mtu wa kumpikia chakula, ameenda kuvisit. Pesa za lunch ziko kwa kabati, usinihesabu.
Na nataka pesa ya nywele.
Ambia mama yako.
Sasa nimtoe wapi? Ah.
Hodi. Hodi huku. Matilda. Hodi.
Mama Kenti, huku huku nyuma.
Hey. Oh. Matilda jamani. Eh? Kukaa hivi ukijihurumia kukusaidii.
Mama Kenti, nikifikiria tu nikiaga saa
Matilda, tema hiyo mate. Tema hiyo mate. Ni nini hizo sasa unasema? Eh? Haiwezekani.
na je ikifanyika?
Baba yao pia si yako.
Mama Kenti, baba yao ako wapi? Baba yao ako wapi?
Matilda, toa hizo fikira kwenye akili yako. Hebu kwanza twende hosi. Haufai hata kukua kwa moto hivi.
Kama leo Cindy wangu ameamuka, akatengeneza nyumba, akapika chai. Sikuwa hata na nguvu ya kumpikia. Yaani mimi badala ya kuchunga mtoto wangu namtegemea.
Ai, Matilda, huyo Cindy mwenyewe anajua wewe ni mgonjwa. Eh? Na mimi pia si niko hapa. Hebu acha hizo, enda ujitayarishe twende hosi kwanza tukamalizane na hiyo. Hii mambo ingine tutaongea baadaye. Sawa? Hebu twende. Asante kwa kuja. Pole pole tu. Pole pole. Twende.
Nipatie faili ya patient ako kwa room number 6.
Patients ni wawili kwa hiyo room. Dog bite na accident yupi?
Ama acha tu nitajiangalilia. Na si uende ukajisaidia we nawe. Haya, chap chap. Kwani kuna shida?
Hey, hivyo ndo Mira jana aliniambia. Sasa sijui kama bado ako hosi anatibiwa ama Andrew ameshamchukua.
Hiyo ni vizuri, angalau Monica atarudi kutunza boma yake.
Hebu angalia step. Pole.
Unajua alikuwa anahofia kuhusu jina wake.
Ai, lakini hiyo ni mbaya. Wewe uache mtoto hosi na utoroke boma yako, eti unaenda kula vya kwenu. Mimi ningekuwa Andrew, angejionea maajabu. Mira, hebu twende huko. Twende, twende, twende.
Una shida gani? Ni nini? Uko na shida gani?
Mira, ni nini mbaya? Mira, Mira, tulia.
Pole Mama Josh, nakupanguzia machozi.
Haki usiseme hivyo. Nani Mira, na nini mbaya?
I can't do this. Namwona everywhere.
Nani? Ni sawa. Tulia, ni sawa. Hebu tuende pale. Amka tuende tuketi pale.
Gundu wakitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita gundu wakitaa, wengine watasema niko na kichaa.
Matilda. Yaani hii kitu imemuaffect hivyo vyote.
Hata mimi sikujua itakuwa mbaya hivyo. Na venye amekuwa akiteseka peke yake.
Na sasa mbona alikuwa haongei jameni?
Mama Kenti ataongea na nani? Watu wanajua huyo ni daktari, hawezi kuwa na mashida. Halafu anaishi peke yake.
Na ni kweli haki. Unajua hata tulifanya vizuri kufika hosi wakati ule. Unaona hata sasa ametulia.
Aya, wacha niende hapa kwa Mama Shikuku ninunue chumvi na kiberiti.
Oh, sawa. Basi mimi utanipata mbele.
Msamaria mwema mwenyewe.
Nikusaidieje Baba Robert?
Sasa unaona tukuundie sherehe ya kusaidia the less fortunate.
Mbona sikuelewi unaongelelea nini? Eh? Hebu acha niende zangu.
Hii familia umekwamilia itakukamua, ikukamue, ikumalize kabisa, iwache ukiwa dry.
Sasa unataka aje? Unataka nikuwe kama Monica, huyu ambaye ametoroka ameacha boma? Wachana na mimi.
We, madam.
Baba Jina Mirembe.
Hi Mira.
Hey, Gina.
Pole nimekaa, nilikuwa nafanya tu usafi home.
Actually umefanya vizuri kukam. Nilikuwa nimesahau unafaa kukupea dawa. Hebu kaa chini kwanza.
Na kwani mbona wagonjwa wamepungua hivyo leo?
Ha, it's a bad day for business so.
Na kwani nyinyi manasi na madoki mnasikianga vizuri wagonjwa wakijaa huku?
Ala, of course, wewe unataka tukule nini?
Enyewe, then I'll start eating apples juu, eh?
Don't you dare. That is the doctor's greatest enemy.
Uh-huh. Hey. That's crazy.
Eh? Hata nikupack niko na pack.
Aya.
Shika. Twende.
Aya, sawa.
Haya Mama Kenti, nashukuru kwa leo.
Hakuna neno, tuko hapa kusaidiana. Leo ni wewe, kesho ni mimi.
Ukweli Mama Kenti, na tutazidi kuishi tukijikaza.
Ni hivyo hivyo, maisha wajua haina mpangilio.
Aya, kwa heri.
Aya, salimia huko ndani. Mimi wacha nifike kanisani kidogo tu. Cindy! Cindy mama!
Mam, sasa nani amekutuma kwa shamba?
Natafuta kuni kama vile wewe unafanyanga.
Wachana nazo, nitaendelea. Mam, chukua hizi uende nazo, alafu niwekee vitu za kupika jikoni, sawa?
Sawa.
Alafu vitunguu na nyanya ziko kabati, sawa?
Mom. Mom. Umeona nani wamepita?
Hey, gani tumepiga story hadi saa hii.
Udaku ni tamu mama.
Wa?
Unanifanya na worry.
Juu ya nini sasa?
Utamekwenda home ama nikuitie mse wa nduthi?
Msichana unakuanga paranoid. Relax. Home ni hapa tu, ndafika.
Uko sure jina? Ama wacha basi nikupeleke alafu mimi nirudi na nduthi.
Relax, sawa. In fact, watu wamejaa huku nje. Sawa, alafu nimekuwa mwenyeji.
Wewe unajua hii area imekuwa hotbed of terror.
Mimi ni hotbed of terror. Capital letters, sawa?
Sawa madam boss.
Relax.
Sawa.
Na nikuulize ile mambo ya Josh.
Ha? Ewe.
Ni nini?
Koma tu hapo, a.
Sasa tuwe
Koma, koma. Komea hapo.
ni sawa. Na si unipe sweta.
Nini mbaya na wewe?
Rada mzee.
Kichwa chako ni mzuri. Unakuja kunitafuta mpaka kwa boma. Na ukionekana. Shika. Sitaki kukuona katika huu mtaa tena. Enda ukiendaga.
Salale. Mzae, mimi unadai kuosha. Hii kazi umenifanyisha lazima chief ajue.
Hiyo ndio iko, eh? Chukua na utoke hapa mara moja, maskini.
Venye tu nimekushow mzae. Tupatane kwa chief. Roho safi.
Sikiza. Sasa 200 pekee yake ndio inakufanya uanze kuropokwa. Shika. Shika na utoke hapa hapa. Uende kabisa.
Hapo sawa mzee. Kuna kitu ingine unataka nikufanyie?
Toka, toka uende. Pumbafu hii.
Mam, leo mwalimu alisemaje?
Ni wazuri sana hadi.
Hakusema mkuwe mtoto mzuri. Mam, hii sahani ni ya nani?
Ya dadi.
Ni sawa, irudishwe kwa kabati, nitampakulia akikuja.
Si dadi anakam.
Haki sijui. I hope so. Sina uhakika. Haya, we harakisha ukule umalize, uende ulale. Kesho ni shule.
Sawa. Si nilikwambia dadi ndo huyo.
Kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote.